Ukosefu wa usalama unaonekana kukithiri katika baadhi ya maeneo ya kaunti za Garissa, huku kamati ya usalama eneo hilo ikikutana na viongozi wa kidini kutafuta mbinu za kukomesha ugaidi. Kamishna wa eneo la Kaskazini Mashariki John Otieno amewataka viongozi wa kidini kutumia ushawishi wao mkubwa katika jamii kutambua na kurekebisha mienendo isiyofaa. Otieno amesema serikali haitokubali vikundi vya kigaidi kutatiza miradi ya maendeleo ya serikali na kuonya kwa yoyote atakayepatikana atakabiliwa kisheria. Viongozi hao wa kidini walikubali kushirikiana na serikali kuwaelekeza waumini makanisani na misikitini.
So tumejadiliana ya kwamba ni lazima tufanye kazi pamoja na security, information ipeanwe na hawa majangili tupigane na hawa, kwa sababu tusipofanya hivyo maendeleo katika kaunti hii itasimama, na hatuwezi kubali kusimama kwa sababu tulikuwa tumechukua steps karibu 90% vile tumewachwa zamani.
Na kwa wananchi wetu ambao tunaowahudumia kila wakati wa Ijumaa misikitini na wakati wa ibada siku ya kanisani, tunaomba mtupatie amani, pitieni kwa wachungaji, pitieni kwa viongozi wa dini, na hiyo habari itafika salama na mta